Ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Nani ana kitambaa? Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yaani jana zilikuwa nyingi sana. Wacha nitoe mbili. Toa yako, yani ni wakati maalum tunataka kusikia kwa Baba wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tangu mwanzo Mungu anasema na mwanadamu kupitia mwanadamu, majeshi, majeshi. Wajamaa walijaribu, wengine walijaribu kutaka kusikia direct kutoka kwake, lakini wakapiga kelele ya kwamba Musa, kama ndivyo wewe enda tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika wakati maalum Mungu wetu anataka kusema nasi. Hiyo sura ya furaha wakati huu unapofika kwamba unataka kukula chakula cha kutoka mbinguni. Majeshi, majeshi. Yaani ni furaha sana, nataka shangwe na vigelegele. Wakati huu tunapomkaribisha Pastor Joseph, piga shangwe na vigelegele, peperusha kitambaa chako rabashakatao. Shangwe na vigelegele.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa wakati huu. Ni wakati wako Mungu kutenda kazi, wakati wako Mungu kutembea katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, mtu huyu namweka mikononi mwako Bwana, tunapokwenda kusikia lako, ili neno la Bwana likapate kuingia katika masikio yao, likawasaidie, likawainue katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa maana ni mwaminifu. Roho Mtakatifu akatupa mwelekeo katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi na shangwe. Piga kelele ambazo mtu ako hai kweli kweli kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Salimia rafiki yako, mwambie karibu katika ibada ya jioni ya leo. Nyumba la Ufufuo na Uzima ni mahali tunapenda watu wote wa kila namna. Mwambie hapa tunapenda watu wote. Mwambie hapa tunapenda kila mtu. Mwambie unapendeza kwa Yesu. Basi naomba tukae. Naomba tukae jioni ya leo tukapate kupata neno la Mungu, neno la uzima. Basi jioni ya leo nina furaha kuu kwa ajili ya Mungu kunipa wakati kama huu kuwa pamoja na wewe ili tukapate kushirikiana neno lake. Neno la Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la jioni ya leo inaitwa fumbo la mauti. Pia rafiki yako, fumbo la mauti. Sijasikia, mwambie fumbo la mauti. Hajasikia vizuri, mwambie fumbo la mauti. Kanisa la Ufufuo na Uzima, yaani nyumba la Ufufuo na Uzima ni mahali ambapo tunapata maarifa. Tunasoma, tunapata maarifa ya kipekee sana kuelewa neno la Mungu kwa kupitia baba yetu Josephat Gwajima ambaye ametupa mafunzo na hekima ya kulielewa neno la Mungu. Basi ndio sababu leo nakuletea somo ambalo linaitwa fumbo la mauti. Mauti, fumbo la mauti ni jambo, yani fumbo ni kitu ambacho kimefichwa, ambacho hakieleweki vizuri, jambo ambalo liko na picha ambayo haionekani vizuri, yani kitu ambacho hakielewi vizuri. Wakati tunaongea mambo ya fumbo, ni kitu ambacho kipo unakiona, lakini ukielewi kwa usawa, kimefichwa. Basi ndio tukifumbua hiki kitu, ni lazima sasa tuingie, tuwe watu wa rohoni, tuingie vizuri ndio tukielewe kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Ndio tupate nini? Tupate kukielewa vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura hiyo ni ya pili mstari wa 24 inasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiojua fumbo za shetani, kama vile msomavyo. Yaani fumbo ni kitu, yani fumbo ya shetani ni kitu kimefichwa na shetani. Shetani kuna kitu ameficha ambacho Kina kaukweli, kanakaa kama si kaukweli pale ndani. Kakitokea mtu atakakiweka aseme kweli hiki kitu kimetokea, alafu utakubaliana nacho, lakini kimefichwa. Mwambie rafiki yako kitu kimefichwa, tutakifumbua kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Basi fumbo la mauti, tukiangalia mambo ya mauti, mauti ni nini? Mauti ni roho. Mauti ni roho ambayo ikiingia ndani ya mwanadamu inaondoa uhai. Ikiingia ndani ya mwanadamu inaondoa uhai. Mauti inaweza kupatiwa mwelekeo, iende ikaingia pahali fulani. Inaweza kupewa maelekeo ikaingia kwa mwanadamu fulani. Inaweza kutumwa iende kwa auma, iende ikaondoa uhai ndani yake. Mauti inaweza kutumwa kwa mtu fulani, aidha mdogo au mkubwa. Mauti haichagui mtu wa miaka ngapi, lakini inaweza kupatiwa maelekezo, enda kwa fulani, na mauti ikatii, ikaenda kulingana na maelekezo yale, na ikaenda kuingia, ikaleta madhara, ikaondoa uhai ndani ya mtu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo jioni hii nataka nikupe maarifa kidogo ambayo wewe mwenyewe yatakuongoza na utajua fumbo la mauti na utalifyatua mauti liondoke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kitabu hiki cha mwisho Ufunuo wa Yohana kina mambo yameongelewa pale, mambo ya umauti. Kina mambo yameongelewa pale ya mambo ya umauti. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 27 inasema hivi. Hapo tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2 mstari huo wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hivyo sasa roho ya mauti inamuingia mtu, kazi inaifanya kuifukuza uhai ndani ya mtu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliumba mwanadamu akapulizia pumzi pale ndani, akawa nafsi hai. Na mauti ikiingia inafukuza ule uhai uliwekwa pale ndani na Mungu. Lakini jioni ya leo tuenda moja kwa moja tulifyatua mauti iondoke katika maisha ya wanadamu kwa jina la Yesu. Mauti inaweza kwenda ikaingia kwa biashara. Mauti inaweza kwenda ikaingia katika kwa mambo ya mwanadamu. Inaweza kuingia ndani ya tumbo ikaondoa watoto, ikaua watoto. Inaweza kuingia ndani ya mawazo ya mwanadamu ikaua nafsi ya mtu, akakuwa hawezi akafikiria. Mauti inaweza kuondoa chochote ambacho ni cha uhai ndani ya mwanadamu, akawa ako empty. Sema kwa jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu, hiyo ndio mambo yote. Kwa hiyo jioni ya leo tunataka tushambulie ufalme wa kishetani ili tufungue ili fumbo tuliweke wazi, ili mambo ya umauti yaondoke ndani ya maisha yetu. Mauti inaweza kuandaliwa na shetani kupitia mtu fulani ama kitu fulani ili kupata. Na ikisha kupata madhara inaingia katika familia, watu wanaingia na huzuni, watu wanaingia na kitu ambacho hakieleweki, kimejificha ficha. Kwa sababu gani? Kimetokea alafu kina uzito fulani. Unaona, mauti ikiingia kwa familia, watu wanaona uzito fulani. Fulani ametuacha. Kwa sababu gani? Alikuwa ameungua ugonjwa fulani, kifua kikuu. Kumbe ilikuwa fumbo. Ilikuwa kifua kikuu, lakini ni fumbo. Ili wewe ama jamii ibaki kusema fulani aliuawa kwa kifua kikuu, alikufa kwa ugonjwa wa kifua kikuu, alikufa kwa sababu ya ukimwi, alikufa kwa ajali, alikufa kwa kupigwa risasi.
Shetani ameigeuza ikawa fumbo ili wewe ujijazie mwenyewe useme ilikuwa kitu fulani kulingana na yale mambo daktari alisema. Kumbe daktari anaweza kukuletea information akakuonesha fulani ameuawa kwa sababu ya kuumwa na jino tu. Kumbe fulani anaweza kuumwa tumbo ikaumwa akapatwa na umauti. Kwa sababu gani? Ni fumbo. Mauti si tukio, mauti ni roho. Mwambie rafiki yako, mauti ni roho. Kama vile tunajua vizuri, mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, nayo nyumba ni mwili. Vile vile mauti ni roho ambayo inaingia ndani ya mwili ili iondoe uhai. Inaingia ndani ya mwili ili iondoe nini? Uhai. Unaona mtu kafariki. Kafariki. Ukimtingiza tu unakuta kabisa hayupo. Nini kipo ndani? Roho ya umauti. Ndio sababu nimesema tutashambulia katika ulimwengu wa roho, mauti siondoke katika familia zetu kwa jina la Yesu. Tutashambulia moja kwa moja ili mauti iondoke katika ukoo, iondoke katika watoto, iondoke katika maisha yako na ukuwe sawa kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Unajua watu wakati mtu anaingiwa na kitu fulani inakaa kama si ugonjwa lakini tatizo. Watu wanakuwa na hofu, wanaingiwa na hofu fulani. Sema jamani, fulani anaweza kufa, jamani fulani anaweza kutuacha wakati wowote. Kwa sababu gani? Mauti kwani inatisha? Uliza rafiki yako, mauti inatisha? Mwambie kujibu, mauti inatisha. Watu huwa wanaogopa kukufa. Watu wanaogopa kufa. Kwa sababu gani? Ila hofu. Daudi alisema kamba za mauti zimenizunguka. Mafuka ya hofu ikamtia nini? Hofu. Unaona? Hofu. Kwa hivyo ukiingia katika mazingira fulani, shetani akiingiza katika mazingira fulani, unakosa kuelewa kwamba mauti ni roho na inaweza kukemewa ikaondoka, ukaingiwa na ile hofu, ukaanza kusema jamani, niko karibu kufa, ama niliambiwa huu ugonjwa huwezi ukapona. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe wakati daktari alisema hilo uliingiwa na hofu. Kama kuna silaha ambayo shetani anatumia duniani, silaha hatari ni hofu. Mwambie rafiki yako, shetani huwa anatumia hofu iko ndani yako ili akupige. Mwambie hao naye akaenda kutekeleza kile kitendo cha kumpa mume wake chakula. Kumbe chakula cha mauti. Wakati alikula ile, baadaye Mungu akamuuliza, akajibu akilalamika, mwanamke ambaye ulilipa ndiye amesababisha haya. Lakini kupitia hili umauti ukaingia. Lakini uangalie, angalia ile fumbo pale mbele, shetani ndiye alikuja kwa mke wa Adamu. Kweli si kweli? Ndiye alikuja akamshawishi, akamdanganya, akakubaliana na maneno yake, yale maneno akayatendea kazi. Kumbe mtu anaweza kutendea kazi maneno ya shetani na mauti ukampata. Sema kwa jina la Yesu, kila maneno ya mashetani ninaifuta kwa jina la Yesu. Usikubaliane na neno ambalo linaleta umauti ndani ya maisha yako. Usikubaliane na neno la shetani la ushawishi wa kuzimu ili ukubaliana nayo na baadaye unakuja kuregret mauti ikishaingia kwa familia yako. Kataa. Sema nakataa mauti kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Mauti inaweza kuingia kwa biashara. Ukiwa unaendelea vizuri kwa biashara, inaenda chini. Huo ni mauti wa biashara. Mauti inaweza kuingia kwa watoto. Walikuwa wanasoma vizuri, lakini akili ikaondolewa, mawazo ikaondolewa, kumbukumbu zikaondolewa, nyota ikatoroshwa. Kwa sababu gani? Inatafuta njia ili watoto wafe. Lakini hilo ni fumbo tu.
Tumelikundua kwa jina la Yesu, lakini tunaishambulia itaondoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Ambia rafiki yako, rafiki, fumbo la mauti, kumbe mauti ni roho. Mauti ni roho, si tukio. Mauti si ajali. Ajali siyo mauti. Mauti ni roho, lakini inaweza kupanda na hata gari. Mauti inaweza kupanda na hata punda, inaweza kupanda na hata farasi, inaweza kupanda na hata pikipiki, inaweza kupanda na hata ndege. Mauti inaweza kupanda na hata mwanadamu tu. Mauti inaweza kupanda na hata nyumba ikaporomoka, mkasema ni tukio la mporomoko wa nyumba, kumbe ni mauti imepanda nyumba. Ajali ikatendeka, kumbe si ajali, ni mauti imepanda gari, mtu akafariki. Inaweza kutokea mtu mmoja tu akafariki kwa gari, kumbe ndiye alikuwa lengo, ni mauti ile ilikuwa imepanda gari kwa sababu ya mtu mmoja. Sema kwa jina la Yesu, kila ajali ya shetani ileta mauti naifuta.
Vunja.
Mauti nimekuambia si tukio. Mauti ni roho, ina uwezo wa kutii, ya kusikia sauti. Ukikemea mauti, ukemea mauti katika jina la Yesu, ninakufunga usiingie kwa watoto wangu, inafungika kweli kweli. Mauti ina macho, mauti ina akili, kwa sababu ni nini? Ni roho. Ina mikono, ina miguu, kwa sababu ni nini? Ni roho.
Ndio ilipanda farasi.
Aha, ukisoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8 utaona pale farasi wa kijivujivu.
Kapanda.
Kapanda mauti, kapanda farasi na maana na kuzimu afuatana naye. Hao watu wawili hapa wako na mission. Mauti anampanda farasi na kuzimu anafuatana naye. Mission hapa ni nini? Mission ni kwamba mauti akipanda farasi kuna ajali inatokea. Mauti akipanda gari kuna ajali inatokea. Naye kuzimu anameza. Kuzimu anafanya nini? Anapokea. Mauti ikishaingia, for example, ingia kwa mtu tu hapa, ingie taa, shaingia, inaondoa ule uhai, kuzimu inapokea. Mwili tunapeleka kaburini. Baadaye ukoo ama jamii inabaki na kusema fulani alikufa kwa sababu ya ajali. Kumbe mauti ikishapanda gari, roho si tukio. Mwambie rafiki yako, mauti si tukio. Utabaki ilikuwa ni roho. Kumbe si roho, ni mauti fariki. Ni rahisi sana kutokumwombea mtu ambaye ana malaria. Mwambie rafiki yako, kumfufua mtu amefariki, changamka, kuliko kumwombea mtu ako na pneumonia. Maana pale kwa kumwombea mtu ako na malaria inahitaji imani mara mbili, ya mgonjwa na anayeomba. Aliyefariki imani ni ya kwangu peke yangu. Pale itaangushana naye pale, itamkemea kweli kweli, roho toka wa mauti, uondokee mwenyewe, irudi kwa mwili, toka kwa jina la Yesu, na atafufuka na atashangilia Mungu kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Hii itakuja kwa kufumbua fumbo la mauti. Ukijua fumbo la mauti, itakuona ambulance inapita barabarani, unasimamisha. Unaisimamisha papo hapo. Niambie, wekeni ambulance kando, nataka kumwamsha huyu amelala. Huyu hajafa huyu, nataka kumwamsha.
Amen.
Kwa sababu gani? Umeshafungua. Hilo fumbo umeshaifungua kweli kweli. Hajafariki, amefanya nini? Amelala. Ndio sisi hatusemaje amekufa. Tunasemaga amefanya nini? Amelala. Kulala ni mtu amelala, unaweza kumwamsha. Hey, Robinson, wake up. Kuja uje, anakuja uje kweli kweli. Ni rahisi sana.
Aliyelala kumwamsha. Hata kama usingizi uko mzito namna, kuna mbinu tofauti za kumwamsha mtu. Unaweza ukampiga kofi akaamka. Unaweza ukamtikisa hivi akaamka. Unaweza ukamshika mguu ukafuta ukamwamsha. Njia mingi tu. Unaweza kumwamsha tu kwa kuvuta filimbi. Kuna mwingine tulikuta akiwa mlevi lakini amelala kabisa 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 kabisa. Yaani amelala lakini anapumua nyafa, lakini amelala kabisa. Chukua filimbi. Filimbi. Puliza kwa masikio. Puliza mpaka yani kama dakika 5 hivi. Ndio alikukurukua pale. Sema nini? Akamwambia basi ukatoe nyumbani. Ni nyakati zile lakini. Sema nyakati zile. Baba anaweza kuwa anazielewa hizo nyakati. Kwa hivyo mauti ni fumbo la kishetani. Ukijua ili fumbo, ukijua fumbo, watu hawatakufa ovyo ovyo nyumbani kwenu.
Amen.
Biashara haitaenda chini ovyo ovyo. Nyota hazitaondolewa ovyo ovyo. Unajua nini? Ndio kushangaza. Yaani mauti inaweza kuingia kwa chakula. Mauti inaweza kuingia kwa chakula. Unaweza kuwekewa chakula, kumbe ni mauti iko ndani ya ile chakula. Tunaona wana wa manabii. Wana wa manabii walitengeneza chakula, kumbe kile chakula kilikuwa na mauti, ilikuwa ndani ya sufuria. Mauti ilikuwa ndani ya sufuria. Kuna maandiko hapa nataka kusomea kwa jina la Yesu. Ndiye rafiki yako leo.
Leo
Leo roho ya mauti ya kutengenezwa, ya kutumwa, ya kujituma, tutaifyatua kwa jina la Yesu.
roho ya mauti ya kutengeneza kujituma kutoka kwa jina la Yesu.
Hajasikia, mwambie tena. Mwambie tutaifyatua kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi 14, Zaburi 18. Fungua pale spidi spidi tusome kwa jina la Yesu. Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, kamba za mauti zilizunguka, mafuriko ya hofu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu na kamba za mauti zinapomzunguka mtu, zinapokufunga, yani ukifungwa na kamba ya mauti, hofu unakabili maishani mwako na hofu inakupata. Kamba za kuzimu zikikufunga, mitego ya mauti inakabili. Daudi aliona kabisa kamba za mauti zikimzunguka, akaona kabisa kamba za kuzimu zimemzunguka, kuna mitego ya mauti. Watu leo wamewekewa mitego ya mauti kwa njia tofauti tofauti, kupitia chakula, vinywaji, unaweza kutegwa kwa barabara, unaweza kutegwa kwa gari, unaweza kutegwa na hata kule kazini unakofanya kazi. Unaweza kutegwa tu, unaweza kutegwa na chochote, ukakiruka, ukaruka kitu fulani, ile kitu kuruka tu ikakupata. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mauti inaweza kukuingia kwa njia tofauti tofauti. Usiogope ukiona kitu kimekuja maishani mwako kinakaa kama umauti, cha kuleta umauti, usiogope. Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Biblia katika kitabu cha Zaburi inasema Sitaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao nini mchana. Utaona mtu usiku anaingia na hofu, anaweza kuota ndoto fulani. Anaota kabisa gari ndio hii inaenda kugongana na ingine. Kabla haijagongana gari unaamka hapo unastuka. Nini ile? Inamaanisha nini? Aidha ajali imeandaliwa ama ajali inaendelea ama imetokea. Na itagharimu wewe kusimama na kuifyatua itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena, itagharimu wewe kusimama na kuifyatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Usistuke kuamka alafu unaanza kupiga simu. Omba, nimeota gari ikigongana na nilikuwa pale ndani, alafu nikaamka, nikastuka. Jamani nisaidie. Atakusaidia mara ngapi? Atakusaidia nini? Yeye mwenyewe ataanza kufikiria atakujibu nini. Ni picha imekuja kwako ili utatue ile mauti itoke ndani yako kwa jina la Yesu. Ni ndoto imekuja kwako ili utatue mauti itoke kwa watoto na familia na chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Maana gani? Wewe ndio unaonekana kama una uwezo wa kufyatua ile mauti, lakini maarifa huna. Lakini leo nakupa maarifa ya kwamba fumbo la mauti si tukio, bali ni roho unastahili kuifyatua ikaondoka kabisa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, ehe, yanaua kabisa.
Anaua kabisa.
Lazima leo tuwashughulikie ambao wanaandaa mauti, tuwashughulikie ambao wanaficha ficha mauti kwa magonjwa, tuwashughulikie kwa jina la Yesu. Waachie, sema waachie maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia.
Biblia ndio inasema vizuri katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Mungu. Kwa nini ufe? Matendo ya Mungu bado hujayatenda, lakini wanakuandalia mauti. Mauti inaweza kuvaa umbo wa moto, tesa nyumba, watu wakafa pale wote. Nini ile? Ni tukio kweli? Ni fumbo ya mauti. Utaita tukio sawa, lakini itakuwa ni fumbo la mauti. Mauti kavaa sura ya moto, kateketeza nyumba. Unaweza kusikia ikitangazwa kwa redio, watoto tano wote wamechomekea kwa nyumba moja wakiwa kitanda kimoja. Walikutwa wakiwa wameshikana hivi, amekuwa kama mkaa, lakini ni fumbo, ni mauti iliandaliwa. Mauti inaweza kutengeneza kupate, mauti inaweza kutengeneza ikatumwa, mauti inaweza kupanda na dirishani na mauti inaweza kukamata upanga mara ina mikono ikafyeka watu. Tunaona pale mauti pale walipatiwa robo ya nchi. Walipatiwa nini? Robo ya nchi. Wamalize kwa upanga. Sema leo kila mamlaka ya mauti naifyatua kwa jina la Yesu.
Leo. Kila mauti na ifyekwa jina la Yesu.
Leo tutafyatua mauti itoke katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Mauti inaweza kuingia ndani ya mtu akaanza kutamka yeye mwenyewe anataka kufa, kumbe roho ya mauti imeshaingia, alafu yeye mwenyewe anakiri kufa. Kumbe si anataka kufa, ni roho ya mauti inataka kuondoa uhai wake ndani yake ili mwangamize, tumsike, tuseme alikufa. Sio, sema sio, sema nakataa mauti kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako, uko tayari wewe? Ulize vizuri, uko tayari kufyatua? Uko tayari kuibomoa? Amesemaje? Katika kitabu cha Yeremia 9:21 inasema, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, Imeingia machumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Mauti inaweza kupandia madirishani. Yaani roho ya mauti haina mlango. Mbia rafiki yako, roho ya mauti haina mlango.
Roho ya mauti haina mlango.
Shetani ana mlango. Kwa ufupi, shetani mwenyewe ana mlango. Akitaka kuingia, hata uwashe taa usiku, hata ufanye nini, ufunge madirisha kila pahali, kama ameamua kukushambulia na wewe umedidimia katika ulimwengu wa roho, ataingilia popote na atakupata. Lakini leo tutafumbua, tumeshaifumbua, tutaifyatua itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na rafiki yako kaa mkao wa mwanajeshi kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi leo tutawapiga kweli kweli kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako leo kwa jina la Yesu tutawapiga waliotuma mauti ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu. Mwambie leo kitaeleweka. Wacha nikupe donge ndio ujue ukikutana na mambo mengine kama chakula, vinywaji, la vitu vinakaa kama tamtam, starehe, ujue kabisa mauti inaweza kuingia kule. Mtego unaweza kuingia kule kwa mauti. Ni fumbo hii nafungua. Nafungua fumbo la mauti ndani ya chakula. Sasa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 mpaka 41. Wafalme wa Pili sura ya 44 na 4 mstari wa 38 mpaka 41 inasema, Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi. Sema kulikuwa na njaa. Sema kwa sauti, kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akaipasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti kimo sufuriani, hee mtu wa Mungu! Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akatupa ndani ya sufuria, akasema, wapelekeni watu ili wale, wala haikuwemo kitu kibaya sufuriani Elisha mtu wa Mungu. Majeshi, majeshi.
Majeshi hapana.
Tunaona wana manabii waliona mauti ikiwa sufuriani, ikiwa ni chakula juu. Sema chakula. Kwa hivyo ambia rafiki yako usiwe mtu wa kukimbilia kula kula ovyo ovyo. Mwambie kabisa, mwambie tusikie. Mwambie kwamba wewe usiwe mtu wa kukula kula vyakula ovyo ovyo. Unaweza kuitia chakula mtu, kumbe kuna mauti pale ya chakula kile. Amekutega kwa kile chakula. Fumbo lipo pale sufuriani, lipo kwa hilo chipsi, lipo kwa hilo kuku, lipo kwa hicho chakula, lipo kwa hilo kinywaji kile, ile Coca-Cola ile, ipo pale mauti, imejificha pale, imetegwa pale. Lakini leo, sema leo, leo nitaifyatua mauti iliyoandaliwa kwa njia ya chakula, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo leo naifyatua mauti iliyoandaliwa kwa njia ya chakula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti nimekwambia si nini? Si tukio.
Nataka nikupe idea strategies kabisa kabisa. Mauti si tukio. Si tukio, ni roho kabisa. Kama vile tunasema roho yako, roho, wakati tunasema roho yako, roho si yako, roho ndio wewe. Unasikia mtu anasema roho yangu, roho si ya huyo, roho ndio huyo. Kwa hiyo mauti si tukio, mauti ni roho. Mwambie rafiki yako, wewe unajitambua?
Wewe
Kama unajitambua, tambua leo ujue fumbo la mauti. Mauti inaweza kuingia, ikaingia ndani ya tumbo, likameza watoto, likameza mayai. Ukasikia mtu mtasa, kumbe mauti iliingia kule ikaua watoto kitambo. Mauti inaweza kuingia kwa lungs, ikafuruka zile lungs. Ukienda hospitali unakuta zimeungua, zimeunguzwa na nini? Inaweza kuwa kwanza hata ulewi, hata ufute sigara, zimeunguzwa na nini? Fumbo la mauti ndio hasa mseme alikufa kwa sababu ya kuungua mapafu. Sema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mauti iliyoandaliwa inipate mimi naipiga.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Usiogope mauti, usiogope. Kumbuka imeandikwa. Hawa jamaa walisemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, juu ya vinywa vya ushuhuda wa vinywa vyao, si ndio? Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hawakuogopa mauti wala. Hawakuogopa mauti kwa sababu ni kama wale wa jamaa walikuwa wanaelewa mauti si tukio, ni roho. Hapo angalia rafiki yako usoni, muulize umefumbua? Uulize vizuri, mwambie nijibu, umefumbua? Uulize vizuri, umefumbua hilo? Majeshi, majeshi yakipiga majeshi. Twashambulia leo wanaotutengenezea mauti kwa jina la Yesu. Hili somo nataka uielewe vizuri, ujue kabisa wakati utaanza kufyatua utalenga wapi, utapiga umauti wapi. Kwa sababu gani? Umeshafumbua, umeshaifichua siri ile. Ni siri lakini umeifichua. Mwambie rafiki yako siri hii, mwambie siri hii nimeifumbua, nimeifichua.
Siri nimeifumbua, nimeifichua.
Kumbe, mwambie kumbe mauti si tukio.
Kumbe mauti si tukio.
Ni roho. Inaweza kuandaliwa ukauma mguu, ukapeleka hospitali, ikafika pale ukapimwa hamna ugonjwa, lakini kweli kweli mguu wawasha, wawasha kabisa. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna lengo, kuna lengo ya mauti ikupate kupitia mguu. Watu waseme alikuwa anauma mguu, alikuwa anauma na pua, alikuwa anauma na pua ama sikio ama jino, lakini mauti ukampata. Sivyo? Sivyo? Sivyo lile. Sema nakataa mauti ya kutengenezwa kwa jina la Yesu.
Nakataa ya kutengenezwa jina la Yesu.
Sema kila mauti imetengenezwa juu ya maisha yangu, naifyatua, naipiga kwa jina la Yesu.
Kila mauti naifyatua jina la Yesu.
Sisi tumepatiwa amri. Tumepatiwa nini?
Amri.
Amri. Amri unayo. Huwezi ukamshambulia shetani kama hauna mamlaka. Lazima uwe na mamlaka. Huwezi ukalitenda jambo kama huna mamlaka. Lazima uwe na mamlaka. Mwambie rafiki yako uwe na mamlaka.
Mamlaka.
Wewe mwambie kabisa uwe na mamlaka.
Uwe na mamlaka.
Mamlaka haya ya kumfyatua mauti. Ondoke kwa watoto, ondoke kwa ndoa yako, ondoke kwa biashara, ondoke kwa tumbo lako, ondoke kwa vitu vya mipangilio yako na safari yako na kuishi kwako kwa jina la Yesu. Ukifyatua, ukifanikiwa kufyatua mauti, utaishi.
Ehe.
Ukifanikiwa kuondoa umauti ndani ya watoto, ndani ya masomo yao, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kuishi kwako, utafanikiwa kuishi. Asimame. Tashiri langu kwa mtu ambaye asimame. Kuna umauti umeandaliwa kwa ajili ya maisha yake, lakini hata kama umeandaliwa tutaufyatua kwa jina la Yesu. Lazima uishi kwa jina la Yesu. Na sitakufa kwa jina la Yesu. Hebu jinyoshe kidogo kwa sababu tunaingia vitani sasa. Hebu jinyoshe kidogo kwa sababu nataka tufyatue mauti ya kutengenezwa, mauti ya kutumwa, mauti ya kuumwa, mauti ambayo ilijiandaa yeye yenyewe, tutaifyatua leo kwa jina la Yesu. Hebu jinyoshe vizuri, ukae kama vita kwa jina la Yesu. Yakipiga majeshi, yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa. Yanaua kabisa.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naomba simama kila mmoja. Nataka tuanze vita. Nataka tuanze vita. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ufufuo na uzima huo tunafunza watu jinsi ya kujipigania. Hiyo ni njia moja hiyo. Upate maarifa na idea za kupigana. Ukigundua hii, ukifanikiwa hii, maisha yako inastawi. Ukifanikiwa hii, maisha yako inasimama vizuri. Kila siri ambayo imejificha utaliweka wazi. Hakuna jambo ambalo linaweza kujificha katika maisha yako ukakosa kulitambua kwa jina la Yesu. Kama kweli umesimama. Sema leo, shetani yeyote, mchawi yeyote, joka yeyote, ibilisi yeyote, mapepo yote ambayo imetumwa kuandaa mauti kwa maisha yangu, leo napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu nachukua mamlaka, nafaa mamlaka, nafaa kinywa chenye mamlaka, ikamate uwezo wote wa umauti kwa jina la Yesu. Kila mauti naifyatua, mauti ya akili, mauti ya tumbo, mauti ya magonjwa, katika jina la Yesu naifyatua kila ugonjwa wa mauti, kila balaa za mauti, kila mikosi ya mauti naifyatua, naifyatua, naifyatua katika jina la Yesu. Shambulia sasa, shambulia hiyo mauti kwa jina la Yesu. Ishambulia, shambulia, shambulia.
Hamna uwezo nafanya vita nanyi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Siku ya leo hamna uwezo, nawapiga wote na waondoa wote katika jina la Yesu Kristo. Fanya vita na mauti zote katika familia, pigana nazo katika pigana nazo, pigana nazo, pigana nazo. Una uwezo Bwana akiwa pamoja nawe, hawana uwezo juu yako. Ribo shaka kara baba baba baba. Na kamata roho zote za mauti juu ya familia, na kamata wote katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako juu ya kazi zako, kamata roho zote za mauti na zishika na mkono wa chuma. Baba akiwa pamoja nawe hawana uwezo, na wakamata wote, mamlaka unayo katika jina la Yesu Kristo, na wapiga wote roho ya mauti na ikamata katika biashara, na ikamata katika kazi zangu, na ikamata katika kanisa, na ikamata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ipiga na iondoa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni silaha za Bwana za vita, wewe ni silaha za Bwana za vita, wewe ni buldoza ya Bwana, wewe ni buldoza ya Bwana, wewe ni buldoza ya Bwana. Geuka kuwa silaha za hatari. Na kamata roho za mauti kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nazikamata na mkono wa chuma, naziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hamna uwezo siku ya leo juu ya mtu huyu, hamna uwezo juu ya mtu huyu, na wakamata wote, na washika wote katika jina la Yesu Kristo, na washika wote kwa damu ya Mwana Kondoo.
Na washika wote, ribo shaka tarabo, la mashanda baba, na piga mauti katika jina la Yesu Kristo. Naondoa wote siku ya leo, maana hamna uwezo juu ya mtu huyo, hamna uwezo juu ya mtu huyo, hamna uwezo. Na wakamata, na wakamata, na kamata wote katika jina la Yesu Kristo, na piga na upanga wa Bwana. Ribo shaka tarabo, kamata mauti zote katika jina la Yesu Kristo. Rabo shaka baba. Siku ya leo umepewa uwezo na Bwana, umepewa uwezo na Bwana, umepewa na uwezo na Bwana. Na wakamata wote kwa damu ya Mwana Kondoo, na wakamata wote kwa damu ya Kristo, na wakamata wote kwa damu ya Mwana Kondoo, na piga mauti wote katika jina la Yesu Kristo. Ya mtu huyu hamna uwezo, hamna uwezo. Na ingia katika ulimwengu wa roho, nao ingia katika uwanja wa vita, ingia katika uwanja wa vita, ingia katika ulimwengu wa roho, fanya vita nao katika jina la Yesu Kristo. Na wakamata wote katika familia, katika watu kaende mbele, fanya vita nao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kamata mauti katika biashara zako, kamata mauti katika kamata mauti katika nchi yako, na wakamata wote katika jina la Yesu Kristo. Hamna uwezo siku ya leo, maana aliye ndani yangu ni wa ajabu. Yesu akiwa ndani yangu hamna uwezo. Na wapiga na nyundo ya Bwana, na paswa wote kwa damu ya juu ya mtu huyu, hamna uwezo juu ya mtu huyu. Na wakamata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wakamata na mkono wa chuma, na wakamata na mkono wa chuma juu ya kazi zake, na wakamata juu ya familia zake, na wakamata juu ya watoto wake, na wakamata. Hamna uwezo juu yake kwa uwezo wa Bwana, hamna uwezo. Aliye ndani yangu mkuu kuliko Baba. Tunasema katika Waefeso 6, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Nafanya vita nanyi kwa uwezo wa Bwana Mtakatifu. Mimi ni hodari katika Bwana, napiga katika jina la Yesu, naondoa wote kwa damu ya Mwana Kondoo. Ingia katika ulimwengu wa roho, fanya vita nao, una uwezo siku ya leo, una nguvu Baba akiwa pamoja nawe.
Shambulia mauti, shambulia, shambulia. Waliandaa mauti kwa njia ya mtego, mtego wa chakula, ajali, balaa, mikosi, waliandaa kwa njia, waliandaa kwa vitanda, waliandaa kwa manyumba. Fyatua hiyo mauti, fyatuka kwa jina la Yesu. Rika sakatata, mauti, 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 inakuapisha kwa jina la Yesu. Ribakosekatata, ribakosekatata, ribakosekatatata, ribakosekatata, ribakosekatata, ribakosekata. Mauti ulikuja kwa njia ya ugonjwa, inakushambulia, inakukamata. Rikapokosekepele, ribakosekatatata, inakushambulia, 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 ribakosekatatata. Yanakoseketebele, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa ulimwengu wa roho, inakamata kila roho, inakamata kila roho, rikashoketetete, ribakosekatatata, roho ya mauti naikamata, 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 naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, naikamata ndani ya mtu, naikamata, naikamata, naikamata ndani ya ndoa, naikamata kwa jina la Yesu, naikamata kwa watoto, naikamata popote katika jina la Yesu. Ribakoseketebele, nageuza, nageuza anga iwe moto, nageuza ardhi iwe moto, nageuza, nageuza, nageuza makusanyiko ya maji kuwe moto kwa jina la Yesu, mito iwe moto, rika baroko sekebele yanakosa kataba kwa magari kote kuwa moto kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyoandaliwa katika jina la Yesu, mauti ya kutuma, mauti ya kutengenezwa, inaikamata katika jina la Yesu. Roho ya mauti inakukamata, roho ya kifafa inakukamata, roho ya magonjwa inakukamata, roho ya kifua kikuu inakukamata, uliandaliwa kama mauti inakufyatua, inakufyatua, inakufyatua. Piga hiyo roho rika sakatata sabia riba kosa ketetele riba kosa kapa ipiga weka, piga hiyo roho ya makosa katana, piga roho hospitalini rika poko sekepe riba kosa kapa. Roho yoyote imeandaliwa kwa hospitali yoyote, kwa jengo lolote, kwa kitanda, kwa njia panda, rika sakatata. Hewa roho ya mauti inakukamata, hewa mauti, hewa mauti, hewa mauti, hewa mauti, yabakosa kepe riba baba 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 rika sakatata riba kosa kepe riba rabakosa kapa riba kosa kepe riba rabakosa kepe risakatata Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Risakatatata, ribarababababa, riarakoseketete, riababosekatata, ribakoseketete, rabakosakata. Mauti, mauti, umemeza watoto, umemeza watu, mauti, mauti, rikatakatata, rikaprosokota, inaagiza malaika, ribosikapa, inaagiza malaika, akamata wote ambao wametengeneza mauti katika jina la Yesu. Wachawi wote inawakamata, waganga wote, waziri wote wanaoandaa mauti. Majini uchawi wote wa kila namna, uchawi wa mauti, rikataba, risekete, piga wote, piga rabakosekete, rabakosabulia, shambulia, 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 ribakosekete, ribababababa, inashambulia katika ulimwengu wa roho, mauti, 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 inakamata, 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 inakushambulia, inakupiga, inakupiga, achia, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia rikaporosekete yabakosakaba risakatata ribokosekete risakatata herabakosekete. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mauti yoyote imeandaliwa kwa ajili ya magonjwa, kwa ajali, inakupiga, inakupiga, inakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti kwa watoto na kufyatua, na kufyatua, na kufyatua, na kupiga, na kupiga. Mauti iliyoandaliwa kwenye chakula na kufyatua, piga na makosa. Anakushambulia sasa, shambulia, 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 shambulia ya mauti, shambulia ya mauti, shambulia ya mauti, shambulia ya mauti. Rikatadadadada. Rikasokotete, ribakosakatata, ribakoseketete, ribakosakatata, ribakoseketete, ribakosakata, ribakosekete, ribababababa, riseketete, katika jina la Yesu. Shika tamaa. Naomba tusongee huko mbele sisi wote. Songee huko mbele sisi wote kwa jina la Yesu. Songea huko mbele kwa mwendo mfupi uzima. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia huko mbele kwa jina la Yesu. Rishekete hamuru kushakapa. Riba kushakapa. Mlete huyo huko mbele. Rikatabo shekete. Rishakatatata. Riba kushekete. Karibia huko mbele. Raba kushekete. Riba kashakatatata. Riba roshekete hadaba. Ribo shekete ra. Ile baroko shakatatata. Riba kushakatata. Kila mauti, kila mauti, kila mauti. Rikashakatata. Inatisha nguvu zote za giza. Inatisha nguvu zote za mauti. Inatisha nguvu zote za ibilisi. Rikapo satapa. Kila uchawi, kila uchawi yapa kata mauti yote iliyoandaliwa, mamlaka ya damu ya mwana-kondoo inaifyatua, inaifyatua, inaifyatua. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, riba seketete, inua mikono yako juu sana, inua mikono yako juu kabisa. Rikapo sekatata, yapakasakatata, yapoko seketete, inakamata kila roho ya mauti, yapako seketete, kila utashi wa kutaka kujiua, ewe roho nakata, ewe mauti yakasakata, inakukamata, inakamata, inakamata, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto. Rekaposeketete, moto wa Farasima, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 atangaza moto, atangaza moto kwenye anga, kwenye tumbo la mtu, katika jina la Yesu. Ewe joka uliyejificha, kumbe jifanya kuwa mauti, yapakoseketete, yapakosekatata, ribakoseketete, yabakosekatatata, ribakoseketete, rikasakatatata, katika jina la Yesu. Ila roho ya mauti iliandaliwa, rikasakatatata, ribakosekatatata, riseketetete, riposekatatata, ribakosekete, ribakoseketete, inashambulia, inaishambulia, inaishambulia roho, inaishambulia kwa jina la Yesu, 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 inaishambulia mauti, kamata mauti yote katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mauti iliyoandaliwa, roho ya mauti, roho ya mauti, yakasaka, nakamata roho ya mauti, nakamata roho ya mauti, naikamata roho ya mauti ndani yako, naikamata ndani ya tumbo, naikamata, naikamata, naikamata kwa mawazo, naikamata, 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 roko Ribakusakapa, kila fumbo naifumbua sasa, kila siri iliyofichwa naifichua kwa jina la Yesu. Fisakapa, ribakusakapa, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, asabasa moto, asabasa moto, asabasa moto. Teketeza hiyo roho ya mauti. Naiteketeza, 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 naiteketeza kwa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Rikasakatata, ribarabakosekatea, ribakosakata, kamata, kamata, rikaseketete, ribakosakatata, ribakoseketete, rikasakatata, rikasakatata, ribakosekatata, ribakoseketete, kamata, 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 malaika, kamata, kamata, roho ya mauti, kamata, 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 rikasakatata, ribakoseketete. Yamakosakata, nakamata roho ya mauti katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti uliyotumwa, uliyotengenezwa, mauti ya kutengenezwa, ya kutengenezwa, iliyoangizwa, iliyoangizwa, mauti yoyote ninaikamata roho ya mauti, naikamata roho ya mauti, iyakausekataba, rikosekatata. Ewe mauti umejificha ndani ya ndoto, ewe mauti umejificha ndani ya chakula, ewe mauti umejificha ndani ya mwili, ninakukamata. Umejificha ndani ya watoto, ninakukamata, ninakukamata. Umejificha ndani ya mwili wake, ninakukamata. Ewe roho ya mauti, ninakukamata, ninakuteka nyara katika jina la Yesu. Kamata wote, piga wote, piga roho ya mauti, piga rabakosekebe, ribakosa katatata, ribakosa katatata. Yabakoseka andalabo, ribakosekatata, ribakosakatata, naikamata, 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 naikamata hiyo roho, naikamata wewe roho, wewe nakuapisha, nakuapisha, achia, achia mwili wake, achia watoto, achia, achia akili, achia mwili, achia kwa jina la Yesu, achia rokosakata, risakata, achia tumbo, achia tumbo, achia. Achia kwa jina la Yesu. Rikatapa, riseketetete, ribakosakatatata, ribakosekatata, ribakoseketetete. Nakamata roho ya mauti, naikamata kwa jina la Yesu, naikamata ndani yako, inaikamata, naikamata, naiwashia moto hiyo roho ya mauti, roho ya mauti iliyotumwa kutoka makaburini, roho ya mauti iliyotumwa kutoka baharini, roho ya mauti iliyotumwa kutoka madhabahu hiyo, naikamata, naikamata hiyo roho, naikamata roho, naikamata, piga, piga roho ya mauti. Piga Yesu, piga, piga mauti, piga rabakosa kaba, piga rabakosa kepe. Naikamata, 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 naiwashia moto, naiwashia moto, nasambaza moto, mwili wote wa moto, kila mauti imejificha ndani ya mwili wako, mauti ya wachawi, kusafirishwa usiku, kuanga usiku, kumbe kuna mauti imeandaliwa ndani ya mwili huu, inakataa, inaikemea, naikemea roho hiyo, naikamata roho hiyo, naikamata roho hiyo, kamata, kamata kwa jina la Yesu. Kamata malaika, piga achia kwa jina la Yesu, piga achia, achia, risakatata, risokotototo, risakatatata, risakatatata, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, moto usiofunika, moto wenye akili, moto wenye neno, moto, moto watafune wote, utafune kila moto katika jina la Yesu. Rakatatata, ribokoseketete,
Njoo!
katika jina la Yesu.
Njoo!
Ya kuapisha wachawi, ya kuapisha sio watoto, ya kuapisha sio baba yake. Achia tabia, achia watu wako kwa jina la Yesu, waachie wote, waachie kwa jina la Yesu. Risakatatata, ribakoseketete, riabokosakatata, rimakoseketete, rimalabakosekatata, ribakosakatata, ribakoseketete, rimakosakatata. Kila mauti iliyoandaliwa, mauti hiyo naikamata, naikamata mauti hiyo, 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 na mauti hiyo, mauti naikamata, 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 na kupiga Yesu wote katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu ya Kondoo, risokotete, ribakosakatatata, riseketete, ila mauti iliandaliwa kupitia ndoto, kupitia vyakula, kupitia vinywaji, kupitia hiyo kazi, katika jina la Yesu Kristo. Kila mtego, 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 mtego mauti na kuchatua. Tatua kwa jina la Yesu, tatua kwa jina la Yesu, tatua kwa jina la Yesu. Risakatapa, Kosekete, kila madhabahu iliyojengwa ya mauti, madhabahu ya mauti, naibomoa, naibomoa, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa, bomoka ndani yake, bomoka masia kwa jina la Yesu. Risakatatata Yamakoseke hanorobokosakaba riseketetete rimakosakatabada rimakosekatabada rimakosakataba riakoseke hanorobo risakatatata riakasakatatata riseketetete riabosakapa rizebasakataba rikesakatabo robokosakaba risakatatata rikosekatataba rimakosekete hanorobo riakasakatatata rimakosekete. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mauti na kutengenezwa na ifyatua na ipiga na ipiga na ipiga kwa jina la Yesu. Piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga, piga kwa jina la Yesu. Na washa moto sasa. Piga, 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 piga mauti, piga, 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 ondoka, piga, piga. Samia, Samia, Samia. Ya mauti, ya mauti, ya mauti na itegua. Fyatuka, fyatuka, nakamata kila mauti kwa jina la Yesu. Risakata, ribakosakatata, ribakosakete katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Risakata, rosekete, risakata, bakoshikaba, rikashakaba, rokoshikaba. Amen.
Tisa.
Amen. Rikaboshikaba, rokoshikaba. Hebu shika sadaka yako tumtolee Bwana.
Kifo.
Shika sadaka yako tumtolee Bwana.
Juu. Juu. Juu.
Shika sadaka yako, fungu lako la kumi, tumtolee Bwana kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii naitakasa mbele zako jina. Mtu huyu hii sadaka ametoa Mfalme, ni ishara ya kufuta kila fumbo ya mauti ndani ya maisha yake. Mauti iliyoandaliwa hii sadaka ikavunja mikataba yake, ikavunja mikataba yake katika jina la Yesu. Kila mauti ilitengenezwa ikafutike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sadaka iwe ishara ya kufyatua kila mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti ndani ya biashara, mauti ndani ya ndoa, ndani ya watoto, ndani ya masomo, safari, ifyatuke ile mauti kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Toa sadaka zetu tupitie wimbo tu, toa sadaka zetu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Rusha katiba rusha rukataba rusha katiba.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, iwe shangwe. Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Ah, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe. Ah, na iwe
Yesu makofi mazuri. Mwambie rafiki yako mauti imefyatuka kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako mauti imefyatuka kwa jina la Yesu. Haitakupata tena. Umeshajua fumbo la sasa. Sema nimejua fumbo. Basi katika hilo somo la fumbo la mauti kuna kitabu hiki kimeandaliwa na baba yetu Josephat Gwajima, kinaitwa Fumbo la Mauti. Hili kitabu ni kizuri sana kukipata, kitakusaidia. Na kule mwisho kina maombi, kuna maombi mazuri kabisa, maombi mazuri kabisa, na kitakusaidia na kitasaidia wengine wengi. Pia kuna kitabu cha maombi ya kushindana kipo. Kila kitabu kinunue ni shilingi 500 tu ya Kenya, 500 tu, ile unakula siku moja unamaliza. Hicho kitabu kinaweza kukusaidia maisha yako yote, kinaweza kukusaidia hata na watoto wako na wajukuu zako na watu wengine ambao wajao tu baadaye, kinaweza kukusaidia kabisa. Ni kitabu cha Fumbo la Mauti ni shilingi 250. Kwa hiyo ukipata kile kitakusaidia kabisa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Hebu ibada. Simama tuairishe ibada kwa jina la Yesu. Simama tuairishe ibada kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuuliza Mfalme ukae na watu hao nyumbani, njiani na popote wanapopita, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mitego ya mauti kwenye barabara, kwenye magari, katika tegua na itegua kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Baba, na mtu huyo anayetazama online, Mfalme, kila mauti ambayo imeandaliwa juu ya maisha yake na mchawi na mganga wa kienyeji, mauti yoyote, magonjwa, kila chochote kimeandaliwa juu ya maisha yake ili afe kabla ya wakati wake, na kifyatua katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya mtu huyu na familia yake istawi, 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 kazi yake istawi katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, maana umesikia katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, maana unastahili, wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Sema moja, sema amen. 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 Tukutane siku ya Jumatano kwa mafunzo saa 11:30. Mungu awabariki sana. Amen.